Fedha zinazotumika kutekeleza mradi huu ni fedha za maendeleo ya jimbo. Gharama ya mradi. Mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi milioni 207,050,000 kwa kutekeleza kazi za kuchimba na kujenga nguzo tano za zege, kuweka vyuma kwenye zege H section mita 26, kufunga na kuvuta waya mita 660, uwekaji wa mbao mita 110, uwekaji wa waya wa fensi ya kuzuia ya kufunga nondo. Utekelezaji wa mradi. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 24 mwezi wa 12 2022 na utakamilika tarehe 15 mwezi wa 9 2023, na kufikia tarehe 2 mwezi wa 9 mradi umetekelezwa kwa asilimia 85 kwa kazi za kuchimba na kujenga nguzo tano za zege, kuweka vyuma kwenye zege H section mita 26, kufunga na kuvuta waya mita 660. Mpaka sasa mkandarasi amelipwa jumla ya shilingi milioni 79,989,160 bila senti na kazi inaendelea. Manufaa ya mradi. Mradi utapunguza tatizo la vifo kwa wananchi, hususan wajawazito ambao walikuwa wanashindwa kuvuka mto kipindi cha mvua. Utarahisisha huduma za usafiri na usafirishaji waenda kwa miguu pamoja na watumia pikipiki. Hitimisho. Wakala wa barabara za vijijini na mjini TARURA wilaya ya Momba inatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa fedha kuboresha miundombinu ya barabara katika wilaya ya Momba. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023, tunaomba ukague maendeleo ya ujenzi wa daraja la waenda kwa miguu kwa maana ya kiteputepu katika barabara ya Ivuna Chole na uweke jiwe la msingi ikikupendeza.
Watu wengi. Kwa hiyo tunasema asante sana. Lakini pia kabla sijakukaribisha, nataka nitumie nafasi hii kwa sababu nimewaona mmetokea kwa wingi sana. Kuna watu wanafyatua tofali kando kando ya eneo hili la mto, na hasa hapo tulipojenga kiteputepu. Ni marufuku kuanzia leo. Watendaji wa kata zote mbili, mkikuta mtu anafyatua tofali eneo hilo, mamilioni ya fedha yamewekwa hapo, ni halali yetu, atachukuliwa hatua kali. Baada ya kusema hivyo, kiongozi wa mbio za Mwenge, naomba sasa nikukaribishe ili uweze kuzungumza na sisi. Tuko tayari kupokea maelekezo yako, na ikiwa itakupendeza uweke jiwe la msingi kwenye mradi huu. Asante sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Mwinyi safi! Bwana, habarini za muda huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati na kipekee sana nichukue fursa hii kwa niaba ya mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 niwapongeze ndugu wananchi wa wapendwa ambao kwa dhati kabisa mmejitokeza kwa wingi, vibe la kutosha. Niseme ndugu zangu, mmefunika. Hongereni sana ndugu zangu wapendwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa umati wa watu ambao wamehudhuria ndani ya mradi, sio katika eneo la mkesha, sijawahi kuona. Hongereni sana ndugu zangu, mmetuheshimisha sana, mmeandika historia kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kiashiria cha wananchi hawa ni dhati kabisa, hakika ni wapenda maendeleo, lakini pia wanampenda Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi, na hii inathibitishwa kutokana na kazi kubwa na kazi nzuri ambao kwa dhati, kwa mapenzi makubwa Mheshimiwa Rais anawapenda sana, anaendelea kuletea miradi mingi ya maendeleo. Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tayari wameshasema. Tosha kusema ndugu zangu wapendwa, naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu huu. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru tumefanya ukaguzi mbalimbali unaohusiana na mradi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hichi ndio ambacho kimsingi wananchi wamehitaji kwa muda mrefu, na kwa dhati kabisa kiu yenu inaenda kuzimwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaendelea kushuhudia na kujionea miradi mikubwa mizuri ya maendeleo ambayo kwa hakika inaenda kuwagusa wananchi. Niwaambie, serikali ipo kazini, inaendelea kufanya mambo makubwa. Naomba muunge mkono, naomba muunge mkono Mheshimiwa Rais. Mama Samia anawapenda, yupo kazini kweli kweli, mpigeni makofi sana ndugu zangu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa hichi ambacho nimekiona kwa mapenzi mapana Mheshimiwa Rais, kwa namna wananchi walivyoitikia, najua umuhimu wa hicho ambacho tumeenda kukagua. Kwa dhati kabisa kama Mwenge wa Uhuru, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tusimamie mradi ukamilike kwa wakati, uende kuwanufaisha wananchi wengine, wananchi hawa Wakati na miradi mingine kede kede inakuja kuhudumia kwa mapenzi ya dhati ya Mheshimiwa Rais. Niseme kwa namna ambavyo Mwenge wa Uhuru umefurahi, kwa namna ambavyo umetokeza kwa wingi, kwa hamasa na shauku kubwa, Mwenge wa Uhuru tunaenda kuweka jiwe la msingi ili muendelee kupata maendeleo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Wakala wa Barabara Vijijini na Mjini Tanzania TARURA, jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la waenda kwa miguu yaani kiteputepu katika barabara ya Ivuna Chole limewekwa na ndugu Abdalla Shaibu Kaimu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023 tarehe 2 Septemba 2023. Mwenge wa Uhuru oye! Hebu tupunge mikono kule juu wote, punga mikono, punga mikono wana Ivuna, punga mikono kwa Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana kiongozi, tunaomba sasa mkuu wa wilaya uweze kuaga, tuendelee na ratiba inayoendelea.